Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi jina langu naitwa Mchungaji Michael Kilasi, niko hapa Mlimani Cathedral, na katika ibada leo tumetembelewa na mchungaji mwingine ambaye pia ni askofu. Mimi mwenyewe niko kwenye ofisi ya kanda ya kiuongozi, ni askofu, lakini pia na mwenzangu huyu yupo ofisi ya kanda kiuongozi, na tumekutana leo, ametembelea katika ibada hii takatifu siku ya leo. Na jina langu siku zote naitwa Mchungaji Michael Kilasi, na mwenzangu pia
Naitwa Mchungaji Osmond Mlowe.
Mchungaji Osmond Mlowe.
Ndio.
Basi naona kwamba kwa kwanza, hebu tuweze kumwomba Mungu. Baba yetu uliye mbinguni, Bwana, pokea sifa. Jina lako Baba Mungu litukuzwe. Ulisema kwamba walipo watu wawili watatu wamekusanyika, nami nipo papo hapo katikati yao. Leo Baba tumekusanyika kwa jina lako, uwe pamoja nasi kwa jina la Yesu Mwokozi wetu, amina.
Amen.
Muda mwingi tumekuwa tunawahubiria watu na kuwaeleza jinsi ambavyo jina la Yesu linatenda mambo makubwa dunia nzima. Dunia nzima hakuna jina kama hili. Hakuna mtume, hakuna mchungaji, hakuna mwalimu, hakuna nani anayetenda mambo makubwa, ni Yesu Kristo peke yake. Sasa leo katika ibada hii ya leo, mtumishi wa Mungu Askofu Osmond Mlowe, tunakumbuka kwamba umetueleza jinsi ambavyo ulivyookoka na jinsi ambavyo Mungu amekutendea mambo makubwa katika biashara zako ulipokuwa unasafiri, na hebu tunaomba kwamba ujaribu kusema tena, tunatamani kuelewa vizuri zaidi. Karibu Baba Askofu.
Asante sana, nashukuru sana. Kwa ujumla, mimi nilipata wito nilipookoka tu mara moja nikaingia kwenye huduma, lakini mimi nilikuwa mfanya biashara. Pamoja na kuwa mfanya biashara, pamoja na shughuli zingine za nyuma, lakini wakati naokoka nilikuwa mfanya biashara, nafanya biashara na nilikuwa natembea kwenda Zambia na kwenda Malawi, naenda Dar es Salaam, nafunga mali zangu, narudi pale kwenye eneo langu la maisha yangu Ludewa. Kwa ujumla nilikuwa nimeshaokoka na nilianzisha kanisa, lakini bado nilikuwa naendelea kusafiri kwa ajili ya shughuli zingine. Ila tu kwamba niseme kwamba nimekutana na mambo makubwa sana wakati ambapo sasa nimeshaokoka na Bwana alikuwa pamoja nami, tena yuko karibu kuliko, kwa sababu wakati mwingine kwamba mara baada tu ya kuamini na nikawa nimesafiri kwenda Malawi kwenye safari zangu za kawaida, ninaporudi nilipitia Ziwa Nyasa nikiwa kwenye mtumbwi. Hapa nashuhudia jambo hili kwa sababu ni jambo kubwa lenye ushuhuda wa pekee yake. Kama mtu anakuwa na shaka na Yesu, ushuhuda huu unaweza kukujenga sana, kwa sababu ukiweka imani kwa Yesu Kristo huwezi kupotea na Bwana hawezi kukuacha kama alivyotuahidi. Kwa niseme kwamba siku ile nakumbuka kwa usiku majira ya saa 8 nimepanda mtumbwi, kusudi langu nipite niende nikatokezee pale Itungi Kyela, alafu niwe na safari ya kwenda na meli sasa kuja Ludewa. Kile kilichotokea ni kwamba nikiwa niko kwenye mtumbwi na nasafiri, nilikuta bahari sasa au ziwa lilichafuka na maji yakajaa kwenye mtumbwi tuliko tunasafiria, na mimi niliona dalili, kuna ishara ya kwamba naweza nikapoteza maisha, kwa sababu kile kilichonitokea mimi si mjuzi wa kuogelea, nijua kinachofuata ni kuangamia. Lakini nilikuwa nimeshamwamini Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Jambo hili lilikuwa jambo ambalo moyoni mwangu limekaa. Nilimsikia Masihi anazungumza na nilikumbuka neno moja ambalo nilisema lipo katika kitabu cha Mathayo sura ya 24, sura ya 8 mstari wa 24 hadi mpaka 26 hivi. Biblia inazungumza kwamba Yesu alikuwa amelala, lakini wanafunzi wakaona kuna mawimbi. Mawimbi yale yalionyesha dalili ya kuangamia. Yesu akanikumbusha akaniambia, mimi nilifanyaje? Aliposema mimi nilifanyaje, nikajua ni Masihi anaongea. Nikaamuru mawimbi yale katika jina la Yesu Kristo. Mawimbi yale yakatulia kabisa. Na baada ya kutulia mawimbi yale, tukatembea kama mita kama 200 hivi. Tulipofika mbele, yule ndani ya ziwa sasa.
Ndani ya ziwa.
Tumetembea ndani ya ziwa mita kama 200 hivi. Yule niliyekuwa naye katika aliyekuwa anaendesha ule mtumbwi akaniambia, hebu geuka nyuma, tazama kidogo nyuma, angalia kilichotaka kutuangamiza.
Basi nageuka kutazama nyuma tulikotokea, naona taa za umeme zimesambaa kwenye maji eneo lile tulilopitia. Mara moja nilisikia sauti ndani naongea inasema, tazama, yale yalikuwa ni majini, mkondo wa mashetani. Kwa mlipita pale ilikuwa ninyi, sasa leo mwangamizwe. Niseme kwamba wewe unayenisikiliza au msikilizaji wangu, ujue kabisa Mungu huyu ni wa pekee yake sana, kwa sababu siku ile ilikuwa mwisho wa maisha yangu, lakini Bwana alitenda maajabu akaniokoa na kuzamishwa kwenye maji kwa makusudi ya ufalme wa giza. Mungu huyu namshukuru sana, ndio maana nimesimama hapa leo au nipata nafasi hii ya kuzungumza kuhusu jambo hili. Nikutie moyo msikilizaji wangu ya kwamba yuko Mungu, Mungu wa ajabu sana, na Mungu ni mkuu. Ukijenga urafiki naye hawezi kukupoteza kamwe. Yeye ni mwaminifu kama alivyosema, mimi ni mwaminifu, na wakati mwingine akasema mwaminini Mungu, niaminini na mimi. Ni maneno ya uhakika kabisa. Yesu alitenda jambo hili, na niseme mbele yako kwa kweli, hadi leo nashuhudia jambo hili. Ni jambo lenye ushuhuda wa kutisha na ambao siwezi kusahau maisha yangu yote.
Labda pengine mtumishi wa Bwana, naomba niwe na maswali machache kwako kabla hujaenda kwenye mwisho wa kufanya huduma kwa ajili ya wenye shida, wagonjwa na wenye matatizo mbalimbali. Ina maana kwamba uliposema kwamba lilikujia neno hili la Mathayo sura ya 8 mstari wa 24, wakati ambapo Yesu aliukemea upepo na bahari ikatulia.
Yeah.
Ina maana kitendo ni kile kile alichokifanya Yesu, wewe pia ulikifanya.
Yeah.
Ndio maana yake.
Yeah.
Lakini sasa kitendo kile mimi nikuulize, ulikifanya na unasema kwamba ulipogeuka nyuma, maana ina maana mlikuwa mnasafiri ni usiku, sio?
Ni usiku ndio.
Ni usiku. Sasa ulipogeuka nyuma katika kuangalia, yule mwendesha mtumbwi akasema geuka nyuma, kugeuka nyuma mkashangaa, yaani tochi ambazo zinamulika ziwani na ni usiku ni nyingi ajabu.
Nyingi ajabu.
Mkajua kama ni mashetani ambao walikuwa wanataka kuwazamisha.
Yeah, sawa kabisa. Ndilo kusudi lao.
Lakini sasa swali langu lilikuwa ni hili. Au pengine kabla hamjaanza kusafiri na mtumbwi, au kuna labda kuna mtu mligombana naye, au pengine kuna hali fulani ambayo ilikuwa imetokea kabla ya hamjaanza kusafiri pale,
Mimi sikuwa na mtu yote aliyegombana naye. Ilikuwa ni tukio la mara moja, tukio ambalo
au pengine labda kuna mtu alikuwa amekuomba kitu kama umemnyima, labda pengine kuna wewe umeokoka, pengine kuna mwanamke pengine amekutafuta kimapenzi umekataa, akaamua kulipiza kisasi, au ilitokeaje?
hapana, shetani ni mwoneaji tu. Shetani alikuwa anajua mpango wa Mungu juu yangu, alikuwa anafahamu. Kwa sababu mimi nilipata wito wa kuingia kwenye huduma hii baada ya kuokoka. Nilisikia Bwana anazungumza nami na akaniambia kabisa, nikiwa nimekaa mlimani kwa muda wa siku 4 na muomba Mungu ili kujua ni safari yangu na kukwenda na kwenda wapi na Bwana amekusudia nini juu yangu. Wakati nina kanisa la watu kama 20 na kitu hivi. Kwa nikana muuliza Mungu kwamba Mungu na makusudi gani na mimi. Kwa nikaenda mlimani kuomba siku kama 4 nilikaa kule. Wakati niko kwenye maombi majira ya saa 8 siku ya 4 Bwana alizungumza nami. Akaniambia mimi nimekuita kwa kazi yangu. Na kwa sababu hii nimekuita kwa kazi yangu, nataka uende ukavue watu, ukavue watu.
Okay.
Akachukua nyavu akanikabidhi. Akaniambia pia, sasa sikiliza, nimeona pia ni vizuri kwako utakwenda kuchunga, kwa sababu nimeona wewe ni mtu mpole, utawachunga pia watu wangu. Kwa Bwana alikuwa anajua, Bwana alikuwa ameniita kwa kazi hii na akaniambia maneno haya. Shetani alijua mpango huu alionao Mungu kwa ajili yangu. Ndio maana ile ilikuwa siku ya kuniangamiza kusudi makusudi ya Mungu yasitimizwe.
Sawa. Ngoja nikuulize swali lingine. Tunaona kwamba kwa mfano katika kipindi hiki unakuta watumishi wengi kwa mfano wanatumia kuna maji ya upako, wanatumia kwa mfano nasikia chumvi, nasikia mafuta. Je, wewe toka umeanza utumishi wako au hata hii bahari pia labda ulituliza pia kwa kutumia vitu fulani? Ni maandiko tu haya, Mathayo sura ya 8 mstari wa 24, wewe ulitumia ni ulinyosha mkono au ulikemea? Hebu weka vizuri hapa, yaani ni kama
Nashukuru sana.
mafuta unatumia mafuta mara nyingine au bila chumvi kazi haiwezi kwenda, kazi ya Mungu sijui.
Nashukuru sana. Swali hili ni swali muhimu sana. Mimi nilipokuwa nimeokoka nilifundishwa kutumia imani. Na ninapotumia imani natumia jina la Yesu. Na Biblia inasema ombeni kwa jina langu nami nitafanya. Naona hii? Ombeni kwa jina langu nami nitafanya. Kwa nilikuwa na imani hiyo, jina la Yesu peke yake inatosha kabisa kutenda maajabu na kutenda miujiza. Ndio maana siku ile nilitumia jina la Yesu.
Sikuwa na chochote, na mimi nilipookoka sikupewa kitu, kwa sababu wokovu ni kwa imani. Maandiko yanasema kila mtu aaminie, anayeamini na kukiri kwa kinywa anapokea wokovu. Kwa wokovu kutoka kwa Mungu hauji kwa njia nyingine, unakuja kwa vitu viwili tu. Umesikia la uzima, unaamini, unakiri, unapokea wokovu. Na maandiko yanasema ni jambo rahisi, jambo jepesi, tena lipo katika kinywa chako na katika moyo wako. Ukikiri kwa kinywa kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na huku hali umeamini, unapokea wokovu. Kwa hiyo nilipokea wokovu kwa sababu hiyo. Kwa siku ile sikutumia chochote, nilitumia jina la Yesu kama alivyosema, kwa jina langu mtatoa pepo. Aliposema kwa jina langu, kitabu cha Marko sura ya 16 mstari wa 15 kuendelea mbele, anasema kwa jina langu mtatoa pepo, mtasema kwa lugha mpya, mtaweka mikono juu ya wagonjwa na watapata afya. Kwa maneno hayo nilikuwa naamini inawezekana. Na kwa sababu niseme nimetenda mambo mengi, Bwana amefanya mambo mengi, ishara nyingi kupitia jina la Yesu tu peke yake. Hakuna sababu ya kitambaa, kwa sababu kitambaa ni kama hirizi.
Sawa sawa.
Ukitumia maji ni kama unatumia sasa vitu na ni kama hirizi. Ukitumia labda mafuta ni kama sasa unatumia vitu vingine nje ya makusudi ya Yesu Kristo. Yesu Kristo alikuwa na makusudi watu tutakaoamini yeye atakuwemo ndani yetu. Maneno yetu ni maneno yake. Mikono yetu tunayokwenda kuweka juu ya wagonjwa nao watapata afya. Na hata yeye alisema wekeni mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya.
Asante.
Hii ni maneno ya uhakika kabisa na yenyewe uhakika.
Asante. Navyokusikiliza mtumishi wa Mungu, nauona msimamo wako.
Ndio.
Na hivi sasa dunia imejaa shida na matatizo. Yaani katika vipindi vyenye shida naviona ni sasa. Kwa watu wana njaa kubwa, wengi wana njaa, magonjwa yameenea na yanazidi kuongezeka. Na magonjwa pia yanawakamata mali hata waliookoka wengine. Kwa mfano waliookoka wenye matatizo mazito, wewe unawashaurije hawa? Kuna watu wameokoka wanaishi kwenye shida. Unatoa ushauri gani kwa watu hawa?
Hawa watu ambao wameokoka wanaishi kwenye shida. Wakati mwingine ni kwamba unajua Biblia inasema nitakushauri na jicho langu ikikutazama, au nitakufundisha na macho yangu ya kutazama. Bwana anapomwita mtu anayo makusudi. Na ukisoma maandiko yanasema Bwana hajatuitia sisi, ametuitia sisi uzima. Tena maandiko yanasema uzima tele. Ni kweli yako majaribu duniani unapoendelea na safari ya wokovu unaweza kukutana na majaribu, na Yesu alisema majaribu hayana budi kuja. Lakini watu wa Mungu ambao tunaamini Yesu, weka imani ya kutosha kwa Mungu na tuyaamini maneno ya uzima kama andiko yanavyosema, mnamwamini Mungu, amen. Lakini ziaminini nguvu zake pia. Tunaamini neno la Mungu, lakini tuamini nguvu zake. Tuamini utendaji wa Mungu. Unaweza ukaamini lakini usiamini utendaji wa Mungu. Lazima tuamini sasa kwamba Mungu anaweza kutusaidia tukijijenga katika imani kikamilifu. Yako mengi ambayo shetani anakusudia juu ya kanisa la Mungu, anakusudia juu ya watu. Lazima Yesu atatusaidia kutoa hayo mapepo, kuondoa na magonjwa mengi yaliyo mengi yanatokana na mapepo, mashetani.
Amen, asante, nashukuru. Basi kwa kumalizia, nimeona kuna magonjwa mengine ambayo kwa sisi wachungaji hasa kipindi hiki si watumishi wa Mungu, si tufanyeje? Kuna magonjwa mengine ambayo yani mpaka imani zetu tumefikia mahali tumeona ni kama magonjwa yasiyowezekana. Kwa mfano kuna magonjwa ya kisukari, kwa mfano kuna magonjwa ya athma, kwa mfano kuna ugonjwa wa ukimwi, ili gonjwa ambalo liko dunia nzima. Unatoa ushauri gani ili gonjwa kama la ukimwi? Ili hata gonjwa la ukimwi watu wakimwamini Mungu, Mungu anaweza kuwafungua, au unaona kwamba kwa kweli magonjwa ambayo Mungu anafungua zaidi ni haya ambayo kulogwa pengine na majini, haya magonjwa kama haya mengine, unashauri kitu gani mtumishi wa Mungu?
Labda niseme kitu kimoja. Chochote ambacho unakiona kinakuja duniani ni mpango umebuniwa katika ulimwengu wa roho. Yaani kwa ujumla kabisa uko mpango wa Mungu kwa ajili ya ulimwengu. Na ukisoma maandiko yanazungumza, maandiko yanasema Mungu hafurahii mateso, kuwatesa wanadamu. Mpango wa shetani pia upo. Shetani na maandiko yanazungumza, anasema yeye amekuja ili aharibu, aibe na kuchinja. Kwa shetani ndiye asili ya mateso yote yanakuja duniani. Makusudi ya Mungu toka mwanzo, toka Adamu, Mungu alikusudia uzima juu ya Adamu pamoja na Hawa. Kwa magonjwa yanayokuja hayatoki kwa Mungu, yanatoka kwa shetani. Na kwa sababu dunia ilimwasi Mungu, au tuseme Adamu aliasi na kizazi chake, Ndio maana haya yanayokuja sasa yanakuja kwa mkondo huo. Na kwa sababu hii niseme kwamba Mungu tukimwamini, tukamtegemea na tukaamini ahadi zake kama yeye alivyosema, Mungu ana uwezo wa kututetea na hata magonjwa ambayo yanakuja sasa. Mimi nakumbuka nimekutana na watu wengi wenye matatizo kama kisukari, wana matatizo mengine ya ukimwi, na wengine walikuwa na kansa. Ninao washirika wa namna hiyo wako kanisani mpaka sasa, na washirika ambao walikuwa na ukimwi, walikuwa wagonjwa, Mungu amewafungua, ameweka huru.
Amen. Amen.
Wako wengine pia walikuwa na kisukari. Mwingine nakumbuka sana yuko hapa Iringa, naye alikuwa na kisukari, ameponywa. Lakini isitoshe pia nao wengine walikuwa na kansa. Kansa, unaamuru kansa au unaamuru kansa, unaamuru ile tatizo, inatokea pepo au jini. Likishatoka lile jini limeondoka na kansa.
Na kwa hiyo kumbe hata ukimwi tukimwamini Mungu ni kama tu magonjwa mengine.
Ni kama magonjwa mengine.
Yaani kila ugonjwa tuuwekee imani ni kama tu magonjwa yoyote yale yanatoka kwa jina la Yesu.
Ndiyo. Halafu niseme kitu kimoja, naongeza mtumishi wa Mungu Askofu Kilasi, niseme kwamba kwa kunyongeza tu kwa ujumla ni kwamba swala kubwa kwa watumishi wa Mungu tunapokwenda kufanya huduma hii, lazima tufahamu iko kazi ya shetani na iko kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu ni kuleta uzima kwa watu. Ndio maana ukisoma maandiko yanasema Yesu amekuja ili kuziharibu kazi za shetani. Mungu wetu yupo kwa ajili ya kuharibu kazi za shetani. Kazi yoyote inakuja mbele yetu iliyo kinyume na mapenzi ya Mungu, sawasawa neno la Mungu iliyo kinyume, tufahamu hiyo ni kazi ya shetani, na sisi tunayo mamlaka ya kuharibu kazi hiyo kupitia jina lake Yesu Kristo.
Amen.
Lazima tuamini hiyo.
Sasa hao Wakristo waliookoka ambao unakuta kabisa wameokoka na unakuta wameonewa kabisa na magonjwa fulani fulani na shida, unakuta si umasikini, yani hebu sijui kama unanielewa, si unaweza kushaurije? Unakuta mtu ameokoka ana ugonjwa unabaki unarudia rudia. Kwa mfano mwingine unakuta anashikwa na mashetani, mapepo yanamshika mtu aliyeokoka mara kwa mara. Hivi hapa naona kwa kumalizia ujaribu kutoa ushauri hapa. Unaona hapa tufanyeje watumishi wa Mungu?
Niseme kitu kimoja kwamba Biblia inazungumza kabisa kwamba wanafunzi walisema kwamba hivi, tunaomba Bwana utuongezee imani. Walijilinganisha na Masihi, waligundua kama wanapungukiwa. Kwa sababu na siku moja walienda wakataka kuombea mtu mwenye pepo lakini kifafa likawasumbua. Na yule mtu akaenda kusema mbele ya Masihi. Ilikuwa kama vile wamechongewa namna hii. Kwa sababu hii nisema walipotoka pale sasa, wamepata muda ukaa na kutembea pamoja na Yesu peke yao, wakasema kwamba hivi, Bwana, hebu tuambie kile ilikuwaje?
Kwani tulishindwa?
Kwani tulishindwa? Mbona haikuwezekana? Nasema mwamini.
Kwa nini wanashindwa kuyatoa magonjwa haya? Ehe.
Kwa hiyo niseme kitu kimoja kwamba ilikuwa ni jambo lile kweli kwamba lilikuwa shida, lakini niseme kitu kimoja, hakuna jambo linaloweza kutokea kama mtu nakwenda na mawazo, maana mawazo ndio sehemu ya imani. Imani yako ikiwa ina mawazo kusema jambo hili ni kubwa, jambo hili ni zito, au jambo hili liko hivi, ukishaenda hivyo huwezi kuona muujiza wa Mungu. Lazima tuamini Mungu ni unlimited, hafilisiki. Unapoenda kwa ajili ya kushindana na tatizo, nenda na imani ya jumla. Imani ya jumla. Nakumbuka nimekutana na mtu mmoja ambaye alikuwa amevimba mwili wote mzima, amejaa, amefurika. Na mtu nilikuwa naendesha semina nikiwa huko maeneo ya Songea. Naendesha semina, mtu yule amejaa, amefurika. Na sasa amejaa, amefurika, mtu huyu hata kutembea sasa ni shida. Nimekutana naye kweli kwa tatizo ambalo ni kama vile halipati jibu. Lakini nimekutana naye nikamfanyia maombezi, mtu yule ile nguvu iliyomvimbisha mwili na kumfurisha, ile nguvu ikamwachia. Ndio kawa uzima wake. Lakini ukitazama kwa njia ya kawaida unasema hili tatizo inawezekana lisiwe jibu. Lakini jibu lake lilitokea. Mungu alifanya. Lakini nini, unapokwenda na imani, usiweke sehemu ya chembe kama chembe ya mawazo, mbegu ya wasiwasi, mbegu ya mashaka, kama Yesu alivyosema, mkiamini msipokuwa na shaka, hili limekuwa lenu. Kwa hata pia vile vile yako matatizo mengi yanayokumba washirika, mengine yanayokumba kitu kikubwa, tumwamini Mungu. Mungu ndiye mtatuzi na mtetezi na mtendaji wa mambo yote.
Amen.
Asante sana.
Basi mimi naona tufike mwisho, lakini nilikuwa naomba kabla hatujamaliza, mtumishi wa Mungu uwe na nafasi ya kuwaombea walio mbali. Lakini hapa ulipokuwa unajitambulisha niliona kwamba hujataja namba yako ya simu wakitaka kukupata mtumishi wa Mungu, maana ulioyashuhudia ni mengi, na nilioangalia katika ushuhuda wako wa ibada leo umeonyesha unayo hazina kubwa ya kusaidia dunia. Kwa kweli hazina ulionayo uliyoipata kwa Yesu ni kubwa. Hebu nikuombe basi tutajie namba za mawasiliano yako ili walio mbali waweze kupata msaada.
Yeah, sawa. Namba yangu ya simu nikitambulisha, namba yangu ya simu ni 0688847772.
Na unapatikana wapi?
Napatikana Ludewa.
Tukuombe rudie tena namba yako ya simu.
0688847772. Napatikana Ludewa wilayani kabisa. Kanisa liko pale katikati ya mji. Kanisa linatazama benki, linatazama soko, kushoto kwake kuna posta. Ukifika pale ni mahali penye huduma na watu wengi wanakwenda pale. Hata tu matabibu wanapofika pale wanaona ugonjwa wengine, matatizo yao hayaeleweki sawa sawa, wanawaleta pale. Kuna watu wenye nguvu za giza na watu wenye matatizo mbalimbali wanaletwa pale. Mungu anawafungua.
Tuliona kwamba katika miaka fulani watu walikuwa wanasafirisha watu wenye matatizo kupeleka Loliondo.
Yeah.
Kwa msimamo wako nilivyouona, kwanza watu wakaanza kuondoka kutoka Loliondo wakaanza kuja mpaka pale Ludewa.
Mm. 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 Mm.
Uko tayari kuwatumikia?
Yaani hii haina shida. Ngoja niseme kitu kimoja. Nimepata watu wa kutoka sehemu mbalimbali. Nimepata watu kutoka Mbeya, nimepata watu kutoka Bukoba, nimepata watu kutoka Iringa wanaokuja kule. Na ninawaambia halisi kwamba kwa sababu ya maombezi ya kwenye simu inawezekana, lakini kwa tatizo lake inafaa usafiri ufike huko. Watu wanatoka Bukoba wanakuja pale, wanapata msaada na huduma, wanafunguliwa. Kwa hiyo hii ni huduma ambayo kwa ujumla haichagui eneo wala dini ya mtu, ili mradi kwamba umeona halisi, unaona kwamba imani yako inatosha, wewe nipigie simu, tutaomba pamoja na Mungu hawezi kukuacha, atakusaidia tu. Hata kama ni kwa simu, Mungu anaweza kufanya kazi akakusaidia huko kuliko.
Amen. Basi mtumishi wa Mungu, naona kwa kumalizia basi ni kuombe kwa sababu leo umetufundisha katika ibada hii ya leo, basi uwe na nafasi ya kuwaombea hata walio mbali.
Asante sana.
Tuwe nafasi ya kuombea walio mbali.
Nitumie nafasi hii kusema muamini Mungu. Mungu ni msaada, Mungu ni mtetezi wetu. Maandiko yanasema Mungu hafurahii mwanadamu wala hafurahii mateso ya mwanadamu, na apende, hakusudii kuwatesa wanadamu. Yeye amekuja ili kusudi tuwe na uzima. Maandiko yanasema kisha uzima tele. Nitumie nafasi hii kukutia imani kwamba kuna unawezekana umelala na una tatizo zito na unafikiria namna gani utapata jibu. Wewe umehangaika lakini hujapata jibu. Nataka tuombe pamoja nafasi sasa, pale ulipo, kwa maana ya imani tu, kushikiza imani yako, weka mkono wako pale unapoumwa, na mimi ninakwenda kuomba sasa kwa ajili yako. Katika jina lako tukufu Yesu naishi milele. Wewe ndiwe Mungu mwaminifu hakika. Wewe ni Mungu wa ajabu, uliye msaada na mtetezi wetu. Umekuja kwa ajili hii ili sisi tuwe uzima, kisha tuwe nao tele. Tunatambua kabisa kazi za shetani na mamlaka ya kuzimu, jinsi ambavyo yamekusudia juu yetu. Na Bwana ulisema neno hili, amekuja akiwa mwenye hasira nyingi, lakini Bwana umeshinda mauti. Yesu umeshinda mauti. Wewe umetwaa jina lilopita majina yote, ukatangaza imekwisha. Sasa nakuja kinyume kabisa na kazi zote zile adui kwenye mwili wa mtu huyu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ninaamuru sasa, wenye nguvu za kuzimu, pepo mauti na kuzimu, sikia sasa kwa jina la Yesu aliye hai, ninauangamiza na ninawaamuru kuondoka ninyi mlioweka maskani ya mtu huyu. Sasa kwa imani yake na imani yangu ninakuhamisha wewe nguvu ya kuzimu, achia sasa uhai wake. Ninakupiga na nakushambulia kwa moto katika jina tukufu la Yesu Kristo. Tangu sasa nazivunja vunja, naziharibu, nazipiga kazi zako kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Shetani tangu sasa nasema uachie mwili wake, uachie viungo vyake, na wewe ugonjwa uliyekaa kwenye mwili na kuamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, toka sasa, achia mwili wake. Ewe kansa, Ewe mateso ya mwili na kila ugonjwa, maumivu ya aina zote na kila mateso ya kichwa tangu utosi hata uwayo, tangu sasa nahamisha mamlaka ya giza, nahamisha nguvu ya kuzimu, nahamisha kansa, nahamisha kisukari. Achia mwili wake sasa, achia mwili wake sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia uti wa mgongo, achia uti wa mgongo, nasema achia viungo vyake katika jina tukufu la Yesu Kristo. Naamuru afya, uzima na kuponywa katika jina tukufu la Yesu Kristo. Amen.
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 Amina. Basi Askofu, Mungu akubariki.
Asante sana.
Asante.
Asante.
Amani ya Bwana ikutangulie.
Amen. Asante sana.
Asante, karibu sana.
Amen.
Amina, asante.
Amen. Mungu akubariki sana.